Mataifa ya Africa yanabadilisha mifumo ya kusafirisha bidhaa za mboga, matunda na maua kuelekea masoko ya Ulaya. Kwenye mfumo huu, bidhaa zinapakiwa kwenye makasha ya jokovu na kusafirishwa kwa meli, kinyume na mfumo uliozoeleka wa kusafirisha kwa ndege. Wadau wanasema mfumo huu unapunguza gharama za kufanya biashara, unatunza mazingira na pia ni mbinu itakayotumika hata kukiwa na majanga kama COVID-19. Lucy Kimotho, mkulima wa maua na parachichi, anasema ushindani wa kibiashara umewasukuma kutumia mfumo huu.
Tusipo embrace usafirishaji wa meli, products zetu za Kenya zinakuwa expensive in the market. So that means we get competition from other markets. So in as much as tunasukumwa kutoka wanunuzi wetu, kwa sababu kuna countries zingine bei za kusafirisha, like all in cost for product, inakuwa chini. Sasa ndio unaona tunataka ku ensure sea freight itatuokolea ndio our farming tuweze kupata soko.
Wadau hao wanaomba serikali ya Kenya kuondoa tozo dhidi ya pembejeo za kilimo ili kupunguza gharama za uzalishaji. Mataifa ya Uholanzi, Denmark na Umoja wa Ulaya EU wanasema mfumo huu utasaidia sio tu kupanua ajira katika uchumi bluu bali pia kufikia lengo la kupunguza uchafuzi wa mazingira, ajenda kuu ya EU. Balozi wa muungano wa EU nchini Kenya, Daktari Henriette Geiger, amesema jumuiya yake imefadhili uhamiaji huo kwa euro milioni 25.
As we are sitting here today, our trade negotiators in Brussels are finalizing the negotiations for the economic partnership agreement between the EU and Kenya.
Tunapozungumza, wataalamu wetu wa kibiashara wanakamilisha makubaliano ya kibiashara kati ya EU na Kenya. Hii itasaidia washirika hawa wawili kupanua ushirikiano wa kiuchumi na kukuza biashara kati yetu, huku tukihakikisha macho yetu yanaelekezwa katika biashara na washirika wetu wa Afrika Mashariki.
So I wish them luck. We hope that we have white smoke by the end of the day. And this
Kukamilisha mpango huu, Kenya itatuma ujumbe wake nchini Uholanzi kutia saini mkataba wa biashara hiyo ambayo inalenga kusafirisha asilimia 50 ya bidhaa za shambani kwa meli, awali zikisafirishwa kwa ndege.
Haya tunayaona hivi ni mabadiliko makubwa na ni matumizi sasa ya uchumi samawati ili kuweza kuhakikisha umeboresha biashara na kubuni kazi na kuhakikisha pia mapato ya nchi yameweza kuongezeka.
Vilevile, bandari ya Mombasa itakayofanikisha mfumo huu imejitayarisha kuhakikisha bidhaa hizo zinapakiwa kwa haraka, huku ikikusudia kuwa bandari itakayotegemewa kusafirisha bidhaa kutoka mataifa mengine ya Afrika Mashariki.
Tumeongeza sehemu mahususi zile ambazo tunaweka makasha yale ya barafu ambayo inaitwa reefer containers. Tulikuwa mwanzo tuko nazo sehemu za makasha 800, lakini hivi juzi tumeongeza tena sehemu za makasha 500. Pili, tumetengeneza kwa kimombo express gate, yaani ni gate ambayo kwa sababu hizi container zinatakikana kwa haraka sana, tumehakikisha kwamba hazichelewi pale kwenye gate.
Nyuma yangu ni meli inayopakiwa makasha, ndani yake ikiwemo mizigo yenye bidhaa za matunda, mboga na maua, tayari kusafirishwa katika soko la Ulaya. Takwimu kutoka bandari ya Mombasa zinaonyesha kuwa zaidi ya makasha 600 ya bidhaa hizo yamekuwa yakisafirishwa kila mwezi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.